Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa SWIRATWA Online TV, karibu tena katika chaneli yako bora kabisa. Kikubwa endelea kusubscribe, like, comment na kushare SWIRATWA Online TV. Mbele yangu ama mbele yako tupo na Daktari Sheikh Yusuf Adiwani Al-Ghazali Google Bahari Samahatu Sheikh. Tupo naye hapa, lengo ni moja tukuweza kuzungumza na Waislamu hata wale wasiokuwa Waislamu kuhusiana na mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu ambavyo inavyoenda. Kwanza tupeleke maamkizi yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa kwa kumsalimia salamu ambayo tumeamrishwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Karibu tena katika studio zetu.
Ahsante, shukran sana.
Sawa sawa, habari za kuhangaika, lakini pia jambo la ndugu yetu la harusi limeenda salama kabisa.
Alhamdulillah, tumekula pilau pale la kufa mtu.
Ndio.
Alhamdulillah rabbil alamin, kijana tushamkabidhi jiko na sasa anaimarika kiafya inshallah.
Ndio. Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa SWIRATWA Online TV, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza kwanza kwa salamu, lakini pia kuweza kujua lile jambo letu ambalo tulikuwa tukilisubiria sana. Alhamdulillah, jambo limepita salama. Mwalimu, lengo la kuweza kukaa hapa ama kuzungumza ni kuhusiana na swala zima la ndugu yetu Rajabu, ama wengine wanamuita Harmonize. Baada ya kuona kwa mara ya kwanza ilileta sana tofauti baada ya kusema kwamba kumfananisha Allah na kama mwanamke.
Ndio.
Lile jambo baada ya kuzungumza mashekhe naye akakiri kwamba alikosea.
Sawa.
Leo hii tunamuona Rajabu huyu huyu ambaye alikiri, leo hii tunamuona yupo kanisani. Labda kwa muundo huu mwalimu, tunaona sasa Rajabu huyu ambaye alitoka huko akakiri kwamba Mwenyezi Mungu hayei kakosea, leo tunamuona yupo upande wa pili. Linatuweka katika njia gani sisi kama Waislamu ama kioo cha jamii yeye kama alivyo?
Naam, ndugu yangu Sheikh Ramadhan, huyu bwana Harmonize nami nimesikia sikia kwamba kaenda kanisani, kaombewa huko kanisani na mfano wa hayo. Hii ni ishara ya kwamba kheri kwake huyu zinamkimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddini, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia mtu huyo apate kheri, basi humzindua mtu huyo akaheshimu taratibu za dini yake, humzindua katika hali za namna hiyo.
Sallallahu. Sawa sawa.
Sasa ikiwa kama Harmonize yeye anakwenda makanisani huko kwa ajili ya kwenda kuombewa, kwanza amekosa adabu ya dini yake, hili ni jambo la kwanza. Lakini kwa kuwa amekosa adabu katika dini yake na kheri pia amezikosa. Lakini jambo la tatu, hii ni sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu sihitaji Uislamu wako, na ni sawa na kutudhihirishia sisi tunaimuona yeye akiwa kanisani anaombewa, ni sawa anatupa ujumbe wa kwamba yeye si Muislamu katika hali za namna hiyo.
Muislamu.
Sasa jambo lilokuwa bora ni yeye afanye matangazo tu, atangaze dhahiri tu kwamba ana lastu musliman, ana nasraniyun. Yani inatakiwa ifikie wakati atangaze tu, aseme kuwa mimi sio Muislamu, lakini mimi ni Mnasara au Mkristo kuanzia sasa.
Mimi si Muislamu. Sawa sawa.
Itakuwa ni kitu bora sana, kwa sababu haiwezekani kila siku unakuwa wewe tu unafanya mauzauza wewe tu, inakuwaje haya mambo? Tena mtu anapiga magoti anaombewa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nini maana ya kwa jina la Yesu?
Ndio.
Unaposema ya kwamba unaombewa kwa jina la Yesu, ni ishara umemkataa Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umemkubali huyu ambaye anaitwa Yesu kuwa ndio mwenye uwezo unaoweza usiowezwa wala kuwezekana katika hali za namna hiyo. Maana yake katika lugha nyepesi, Harmonize amekufuru katika lugha hiyo.
Sawa sawa.
Kwa mazingira kama hayo, ana nafasi tu ya kurejea Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafasi ya kutubia na ana nafasi ya kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiwe mchezo mchezo huu anaofanya.
Sawa sawa.
Hii ni hatari sana. Huu mchezo mchezo anaochezea chezea dini ni hatari sana, kuchezea chezea dini. Hatari kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah mimi kitu ambacho ninachoweza kusema kwa kile ninachokijua, huyu bwana amekufuru kwa sababu ametudhihirishia dhahiri kabisa anakwenda kuombewa kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Kuombewa kwa jina la Yesu ni sawa na kumkataa Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Sawa sawa. Naam.
Ni sawa na wewe kumwekea mashaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Yesu ambapo tunaona wazi ya kwamba yeye anaitwa wakati mwingine ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema takadu samawati wal ardi yatafattarna minhu watanshaqu aljibalu watanshaqu al-ard watakhiru aljibalu hadda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inakaribia mbingu na ardhi kupasuka pasuka kwa hasira, tena kwa hasira ya hali ya juu. Kwa nini? Andau lirrahmani waladan, pale ambapo wanapodai ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwana, kwa maana anaye mtoto.
Mtoto.
Mbingu na ardhi zinakasirika, zinakaribia kupasuka pasuka kwa hasira kwa watu kumdai kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaye mtoto katika hali za namna hiyo. Leo unamuona anayejiita Muislamu yupo kanisani, tena anaombewa kwa jina la yule ambaye anayeitwa mtoto wa Mwenyezi Mungu, ambapo mbingu na ardhi zinakasirika na kutetemeka kutaka kupasuka kwa hasira.
Ndio.
Leo anafanya matendo kama haya. Huyu Harmonize ana matatizo ya akili huyu. Huyu akili yake sio salama
Akili yake sio salama. Hivyo ndivyo ambavyo anamalizia hapa.
kabisa.
Lakini mwalimu, kuna watu wengi wanaweza kawa wanashangaa ikiwa yeye Harmonize ni mtoto pia wa shekhe ama ustaz, tunaweza tukasema yote ni kheri, lakini leo hii tunamwona yeye ndo anakuwa katika hali hii.
Naam.
Labda kwa mfumo wa dini, baba hapa anakuwa na dhamana, kwa sababu tunasema kila mchunga ataulizwa kile ambacho je, hii kuna hukumu yoyote kwa mzazi kwa nafasi hii?
Alichokichunga. Jambo la kwanza kabisa mimi ambalo naloweza kusema kuwa yeye Harmonize ni mtoto wa shekhe sio sababu. Ni mara ngapi tunaona pombe inatokana na zabibu?
Sawa sawa.
Kwa maana zabibu ni zao halali, ni zao safi kabisa, halina shida. Lakini ndio hilo hilo zao lilokuwa safi, watu wanakamua na wanatengenezea pombe katika hali za namna hiyo. Sasa na kadhalika, kwa hali hiyo inatubainishia dhahiri kabisa shahidi kuwa yeye ni mtoto wa shekhe, haina maana anaweza kufuata taratibu za shekhe.
Shekhe, sawa sawa.
Kama ingekuwa atafuata taratibu za baba yake, hata huo mziki unampeleka huko angeacha kabisa vitu vya namna hiyo. Lakini jambo la pili kwa mzee, mzee hawezi kuwa na makosa yoyote, kwa sababu huyu ni mtu mzima anayejielewa kabisa, anafanya vitu kwa kujielewa.
Okay.
Kwa hali hiyo sasa baba yake hahusiki na suala hilo, ni yeye mwenyewe ndo atahusika na mambo hayo katika mazingira haya. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi ninachoweza kusema, huyo Harmonize huyu, ikiwezekana ndugu zangu Waislamu, hebu kwanza tuanze kukataa majambo yake kutokana na upuuzi ambao amekuwa anaufanya. Yaani huyu anatuchezea chezea sana, anachezea chezea sana dini huyu. Yaani anachukulia dini kama vile kitu cha mchezo, anaweza akachezea leo, akachezea kesho, anaweza akafanya anachojisikia kufanya, anaweza. Inakuwaje ya mambo yana? Kwa nini Waislamu sasa hivi nao tumekuwa wapole kwa kiwango hiki?
Wapole, sawa sawa.
Yaani miaka ile ya 90, 92, 93 kweli asingefanya mtu upuuzi wa namna hii katika mazingira kama haya. Lakini harakati zimekufa kabisa, zimekufa harakati za Kiislamu. Sasa hivi imebakia vurugu tu basi.
Ndio kwanza tunazidi kumpongeza.
Aiwa, ni hatari sana. Lakini ingekuwa ni namna jinsi harakati zilivyokuwa, asingeweza kufanya upuuzi wanaofanya hivi sasa.
Allahu Akbar.
Juzi unafanya makosa ya ajabu ajabu, unasema nimetubia, unarejea kwa Mwenyezi Mungu na unakiri makosa. Leo unafanya zaidi ya ile uliofanya jana.
Zaidi ya lile.
Sio makusudi haya, sio kuwachezea watu akili namna hii. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Huyu Harmonize huyu na ushamba nao pia ni tatizo vile vile.
Shamba nao ni tatizo. Na kama jinsi ambavyo tunasema alipelekwa kanisani na mwanamke, sasa hivi sijui kaenda kuvizia mwanamke, inawezekana pia.
Yote yanaweza akawa.
Kwanza kila kukicha anajitangazia uzinifu. Leo ana mwanamke huyu, kesho ana mzini huyu, kesho kutwa ana mzini yule, kesho kutwa ana haya, wala haoni kama hii ni tatizo. Sasa huyu mtu wa namna hii ajitangazie tu Ukristo basi, akae katika Ukristo, mambo yameishia hapo katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa.
Wallahi si sawa matendo anayofanya.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa SWIRATWA Online TV, bado tunaendelea kujua kile ambacho kinapaswa sisi tufahamu. Labda shekhe, kwa nafasi nyingine, kwa sisi ambao Waislamu, umesema kwamba nyakati zile watu walikuwa wakali sana kuichezea dini ya Allah, basi watu wanakuwa wanajitokeza. Unadhani kwa nafasi gani kwa sasa hivi tuweze kujitokeza au nini kifanyike kwa Waislamu, baadhi ya watu kama hawa, sio wao yeye tu peke yake, kuna watu baadhi tunawaona pia wanakufuru, wanaongea maneno sio. Nini kifanyike ili kuweza sasa kuiweka dini ya Allah katika usalama?
Unajua Sheikh Rama, iko hivi, ni kwamba mtu kama vile Harmonize akipotea yeye ana uwezo wa kupotosha watu wengi, kwa sababu kuna watu wengi wanamtazama yeye kama role model wao.
Kabisa.
Kwa hiyo kile ambacho atachokifanya yeye, kuna watu watamuiga yeye kutokana na kile ambacho alichokifanya yeye. Na ndio maana sisi tunakuwa wakali sana tunapoona kafanya mtu wa staili hii, ambapo nyuma yake ana kundi la watu ambao wana uwezo wa kuyafata yale ambayo anayafanya yeye, akihisi kwamba yuko sawa, na hao watahisi kwamba wanachokifanya ni sawa kwa kuwa wamemuona role model wao katika kuyafanya haya.
Ana watu.
Ndio maana sisi tunakuwa wakali sana. Lakini kama anafanya mtu mwingine ambaye mtu huyo hana athari katika jamii, tutamnasihi tu kimya kimya katika hali, lakini huyu ni lazima anasihiwe kwa nguvu, ni lazima anasihiwe kwa sauti ya juu, na ni lazima watu wapaze sauti kwa sababu ana jopo la watu ambao wanamkubali katika hali za namna hiyo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu mwanzoni tulikuwa na harakati, tulikuwa hatutaki Uislamu kuchezewa, na kweli Uislamu ulikuwa hauchezewi.
Ndio.
Lakini hapa katikati pameingia watu, wale watu walipoingia wakatutoa kwenye malengo.
Malengo
Walipotutoa katika malengo, tukawa sasa tunapigana sisi kwa sisi.
wenyewe kwa wenyewe
Basi ile nguvu yetu, umoja wetu, ule mshikamano wetu umefililia mbali. Matokeo yake ndo wanajitokeza watu wa namna hii, wana uwezo wa kuchezea Uislamu usiku, mchana, asubuhi, jioni, dhahiri kwa kujificha, wakiwa dhahiri, wakiwa basi, ili mradi wana uwezo wa kuchezea na hafanyi chochote katika mazingira kama haya.
wanajitokeza kama hawa. Si anaamini kwamba hakuna mtu yoyote,
Kwa nini? Hakuna mtu yote atakayemfanya chochote, kwa sababu tulipo hapa tupo ni watu ambao tunapigana sisi kwa sisi.
sisi wenyewe kwa wenyewe.
Sasa ndio maana wanafanya upuuzi huo wanaofanya. Lakini miaka 90 kuja 90 mpaka inafika mwaka 2000 hapa, nani alikuwa na uwezo wa kufanya mauzauza ya namna hii? Kwa hiyo hii ni hatari sana. Yaani mwambie amekufuru, na kwa kuwa amekufuru ana nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumkatia tamaa. Lakini pia achague moja, awe Muislamu au awe Mkristo, asiwe atulaghai sisi, asiwe anatudanganya danganya sisi.
Labda hapo hapo Sheikh, umesema kwamba anaweza kutubia.
Naam, ndio.
Ikiwa makosa mtu anaweza kurudia mara tatu na akatoa shahada, kweli kuna uwezekano wa kukubalika na Mwenyezi Mungu?
Huyu sasa ndo wale wanaitwa izdadu kufran. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna watu ambao anaamini alafu anakufuru, kisha anaamini tena anakufuru, kisha baada ya hapo akazidisha kabisa ile kile kiwango cha ukafiri wenyewe.
Ndio.
Hawa watu wa namna hiyo wakishafikia katika hali ya namna hiyo, hadi ambayo nataka kusimamishwa hapo, imma hadi ya kwanza ni mtu kukatwa kichwa. Kama ingekuwa tunaishi katika nchi ambazo zinazoendeshwa kwa taratibu ya dini ya Kiislamu, lakini kwa kuwa hatuishi katika nchi ambayo inaendeshwa kwa taratibu ya dini ya Kiislamu, hakuna mtu anaweza kujichukulia yani nini sheria mkononi, kwa sababu haya mambo yana taratibu zake.
Hatua hiyo na taratibu zake. Sawa sawa.
Lazima ziende kwa kadhi, kadhi naye alitazame ile jambo limekaaje, sheria inasemaje, kisha baada ya hapo aitwe, baada ya kuitwa aulizwe kwa nini anafanya hivyo, na yeye ataeleze anafanya hivyo kwa sababu gani, kisha baada ya hapo aonywe na mfano wa hayo. Lakini sasa kwa kuwa tunaishi katika nchi ambayo haihukumiwi katika hukumu za Kiislamu, huyu bwana jambo la msingi kabisa Afanye moja kati ya mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, arudi kwa Mwenyezi Mungu atoe shahada na asimame katika msimamo wa dini yake, asiwachezechezee watu namna hii. Au jambo la pili, atangaze dhahiri kabisa kwamba yeye sio Muislamu, aendelee na huo upande alipo katika mazingira haya. Nafikiri hii itakuwa ni jambo bora zaidi. Asitaki kutuletea ujinga na upumbavu wa kutufanya sisi kama watu wajinga wajinga, anaweza kutupeleka peleka jinsi. Uislamu hauendi hivyo katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa.
Tena linasimama kanisani pale linatoa speech kabisa, halina haya, halina aibu katika hali za namna hii. Jamaa si namna gani?
La, mpenzi mtazamaji wa SWIRATWA Online TV, mimi nikwambie tu umeendelea kujifunza mengi kupitia haya ambayo tunakuletea. Kwanza, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achezewi na dini yake, hasa katika lile ambalo lilokuwa bora kabisa. Ukiwa Muislamu basi simama imara kuisimamia dini yako. Sheikh ametoka kusema bwana, ingekuwa miaka ile 2090 basi hatua nyingi zingechukuliwa. Lakini neno langu la mwisho Sheikh, niulize kupitia nyinyi, ikiwa ni mna chombo cha nini tunaita chombo kile cha Waislamu BAKWATA, labda BAKWATA hili linaliangaliaje watu ambapo watu wanatoka katika dini kuzungumza maneno kama haya, na ikiwa kama Waislamu?
BAKWATA. Nafikiri BAKWATA wanao utaratibu na wanalo jopo linashughulika na masala hayo. Nafikiri baada ya hizi klipu zetu watakuwa wameona, na ninajua tu watachukua hatua nzuri tu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare SWIRATWA Online TV. Langu jina ni Ramadhani, nilikuwa na mgeni wangu hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Khazali. Nikwambie masalam.